Nani kaja na nani huyu? Ni nani? Nani kaja naye? Una jini la kiume. Fire the sure. Una jini la kiume na kupata mwanaume unayepata anaondoka. Fire the name. Fire! Fire! In the name of Jesus. Fire! Afunge milango na sitaki kujua ni nani. Maana ni mtu wako karibu aliyefanyia haya. Mutoke madhabahu mtakatifu. Funga milango. Nani kaja na nani huyu? Ni nani? Nani kaja naye?
Hapana!
Ni nani? Mtoto wako. Wewe umetokea wapi? Na?
Naishi hapa Kisaki.
Na hapa amepatwaje?
Naleta na Daniel.
Funga milango, achia mtoto huyu kuanzia leo. Achia maisha yake. Achia. Achia. Out. Out. Fire in the name. Angalia. Fire. Fire. In the mighty name of Jesus. Huyu binti ameokoka. Naongea na wewe. Eh? Na wewe ni yale yale. Eh, unasoma hapo unaleta. Leta. Leta hapo mbele. Fire. Leta mtu. Nyanyuka nyia mkubebwa, beba mtu leta mbele. Fire in the name. Zake. Fire. Fire. Fire in the name. Fire. Beba mtu leta. Nyie mnafanya nini huko? Fire in the name. Fire. Beba mtu sogeza. Atawasumbua. Be free in Jesus' name. Usipoteze muda. Mwacha hapa hapo, nyewe acha hapa, mwacha hapa. Out. Fire. Nilitaka nimtume mwinjilisti, nitachelewa. Mungu akanikatalia. Baba watamjeruhi. Hawa watu wamekaa moja ni nguvu zaidi. Ndio maana kuagiza mwinjilisti asikilize mpaka nije. Huyo binti sio mtu wa kawaida. Msione tu hapo. Hey! Fire rudi hapa. In Jesus name. Sio mtu wa kawaida. Na mimi nataka kuwafukuza na mara mara mbili, baada akacheka Mungu akaniambia hapana, waonee huruma aliyo hata kuletea samaki miaka 5 nyuma. Msamehe. Fire! Hii familia ni familia ya changamoto. Sijui mwatoa wapi au nini, lakini familia yenye mambo ambayo walikuwa wewe. Lakini hawaeleweki. Sio ni kama wanaumwa, sio ni nini. Umetoa wapi mama?
Kristo.
Na?
Huyu ni rafiki yangu, lakini huwa ana shida, huwa anabeba mimba anazaa watoto wanakufa.
Ana?
Akibeba ujauzito anazaa watoto wanakufa.
Huyu je, huyu
Sasa huyo alikuwa amemsindikiza huyu.
aliyesindikiza nani?
Sasa yaani ana ujauzito ulipotea.
Na? Tumo. Hapo ujauzito kwa taarifa yako.
Kwa hiyo tumbo limepotea.
Na wale aliyesindikiza ni wale wale. Hamna cha ujauzito wala nini. Kama ni mimba itaonekania hapa. Lakini hata cha ujauzito washachukua. Naona kama kibrada ndani, naona kama kiplastiki tu ndio anapotea. Mimba ataipata tu hapa. Kwa madhabahu msiyopiga taizi. Mimi Mungu anaenda kumrudishia mtoto itaonekana tu mtoto. Leta huyo mtoto. Fire in the name. Fire in the name. Fire in the name of Jesus. Fire! Hebu mnafanya nini huko? Toka msaidie kushika watoto. Leta. Fire! Leta huyo mama. Fire in the name. Fire! The blood of Jesus. Fire!
You are free in Jesus' name. Asante Yesu. Take root. In Jesus' name. Take root. In Jesus' name. Asante Yesu. Asante Yesu. Waamshe. Mpe sifa yake mwenyewe. Njoo, njoo. Njoo. Yeye amewasindikiza wenzao. Wanafurahisha kusindikiza. Na leo makasa yao, yale makasa yao mazuri, unakuta amekaa mbele, yeye mama kwa madhabahu, amekaa pale amekasirika kwa sababu anaona amekosa gari. Usipaki gari, paki Yesu. Baba. Unaitwa nani?
Sina.
Safina. Shida yako kwa nini?
Nikibeba mimba zinaharibikia tumboni au nikizaa watoto hawaishi.
Wangapi wameshakufa?
Mimba 5.
Na watoto wote hawaishi
Mmoja. Nilimzaa akakaa siku 6 tu akafariki kwa operation.
kwa operation. Sasa kuna nini huko tumboni?
Nasikia mtoto anacheza lakini nikipima mimba haionekani.
Haya. Mwenzako amesemaje? Ana mimba ile, nikamwambia hamna mtoto, hamna chochote. Ni kiplastiki cha kuichanga. Walichomwekea. Kama ni mimba akisimama madhabahu ndio nayo iona mbele. Lakini hana cha mtoto. Nimekwambia hivi jamani. Nabii atoe unabii wote unapopenda wewe au afurahishe wewe, bali Mungu anapomwelekeza. Labda nabii wenu wale wa kuuza chumvi wale, na unanunua gari, naona kwa waziri, uzuri utupe. Eh? Eh? Kalia, mwambie sasa kalia hapa. Wewe una mume?
Na mchumba.
Hmm?
Na mchumba.
Naona maki, naona step, naona step, naona step, naona step. Hmm? Naona step. Hata ulionaye hapa naona anataka kuondoka.
Kweli.
Na mpaka unabembeleza, yaani wewe ndio kama unataka kuoa sasa.
Ni kweli.
Hmm?
Ni kweli.
Ni hilo uliokuwa nalo. Lakini sasa hivi unaenda kuanza maisha mapya na ndani ya Kristo.
Amina.
Mwamshe. Wewe unaitwa nani? Na?
Farida.
Farida. Njoo. Dada, nenda ukae, niangalie. Piga magoti hapo, mwambie Yesu nitetee, nitakutumikia hapo, nenda ukae. Wewe hapa umekuja kufanya nini? Familia yenu iko wapi, Farida?
Tanga.
Eh?
Tanga.
Tanga. Unakumbuka ulipozaliwa uliozeshwa spiritually. Na ndio maana wewe una mume. Una mtoto, una mume, mimi sio kama una mume, una nini? Wewe unakuwa na mume kama kesi zako bwana Patrick. Ndio unazoziona hapa. Eh?
Mtoto.
Na?
Nina mume na mtoto yuko pale.
Lakini kama na nimekwambia nini?
Kama sina mume. Ni kama sina mume.
Ni kama na mume. Njoo. Nyosha mkono. Nipa mkono. Nyosha. Unaona? Huyu alikuozeshwa ana mume chini ya ziwa, chini ya bahari, ana mume spiritually. Umenipata? Bali hata kama muoe, wewe unajichemsha. Kama ulikuwa na, hata kama ulikuwa na V8, utatembea hata bajaji utaiona. Lazima uyumbe. Ni binti moja mzuri sana. Binti mzuri sana. Sasa nasema physically, nasema mtu anayependa kuolewa, anayependa hivi. Lakini maisha yake yote, na ndio maana anajiona makitu mimi niko chini ya bahari, anaona anaonyesha watoto nini. Narudia tena, sijamtoa kwenye Uislamu. Jamani, mnajua mliokuwa Waislamu wote huko. Si mko wengi? Sipadishi mtu kutoka kwenye Uromani, si Uislamu, si kwa Neema, si kwa Malisa. No, mimi nakuonyesha Yesu. Kuchagua ni kwako. Wewe unataka kuona madhabahu inayoilipa, abudu hapa. Ila ukipigwa. Eh? Eh? Ng'ombe wa maziwa na wale wa kwa kina koko wa makagua ni wawili tofauti. Kagua anapenda kupigwa.
Kwa maziwa akipigwa anauza na anatoa maziwa mengi. Kwa hiyo kondoo hapa ni ng'ombe wa maziwa, kama umizi ovyo ovyo. Ndio maana wanadeka. Baba anawajali. Haleluya. Sasa mwambie mwenzako hapa mna michango, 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 kila wakati michango, michango ya kumtunza mtume mtu. Hapa msalaba. Ila Yesu tunamuona.
Praise Yesu.